Kuanza na sisi katika kile ambacho tunaomba tusimame wote. Wakati huo Paul Magola atakuwa anaelekea hapa. Tafadhali naomba tusimame kwa heshima na taadhima.
We have a paper, Tanzania we can. We have a paper, tunamkubali Paul Magola, wajasiriamali Paul Magola, Tanzania we can. We have a paper, Tanzania we can. We have a paper.
Wajasiriamali na Paul Magola. Yeah.
Hello. Hi. Hello. Hi. Kaa. Pengine labda kwa sababu tumesimama. Sio? Tena na Jacqueline Elizabeth, sio? My name is Paul Magola, has been introduced to you. I would like to share with you a little bit some information about how to become a smart entrepreneur. You get me?
Yeah.
Because I want you to know, and I want to stand up and mention your name, because if we are in a group, it's not easy that everyone can know his fellow, but if you introduce, it's easy for somebody to capture your name. So if you meet somewhere, you already has been friend, okay? And I always say myself that my name is Paul Magola, I'm your friend. Because I know that today we meet here, but tomorrow if we meet somewhere, we say, this is Paul Magola, sir, okay? So you can maybe do one more time.
I am Yahya Matondo from the College of Business Education, Mwanza Campus.
I'm Abdulmalik Ibrahim from College of Business Education. Also, I'm the Minister of Infrastructure and External Relationship. Thank you, sir.
My name is Mtegeto Ayoba from CBE.
My name is Ahlam Rashid from CBE College of Business Education.
My name is Jovin Johnny from Migeza.
Boniface, natoka College of Business Education.
My name is Lema Ali. I come from CBE.
My name is Elbasus Edward. Another name I'm called Nyerere. Natoka pale chuo cha College of Business Education, CBE.
For the former president.
My name is Scholastica Nzumi. I come from CBE.
Mimi naitwa Mwalimu Jaji Amos Mpya kutoka chuo cha uongozi hapo Mwanza.
Naitwa Mwalimu Renatus Maona, natoka chuo cha uongozi na usimamizi wa elimu Adel. Asante.
Jina langu ni Rashid Shirashidi, natoka chuo cha udaktari Bugando.
My name is Deremis Chingoma from Kuas, Uganda.
Naitwa Chichi Juma, mfanyabiashara ndogo ndogo, naishi Mji Mwema.
Julianus Petro from CBE.
I'm Innocent Thomas from St. Augustine University, Tanzania.
Hi. Kwa jina naitwa Lucas Masele, ni mjasiriamali.
Kwa majina naitwa Mohamed Mauranga, ni mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka CFM Radio.
My name is Alija Ramadhani from CFM.
Kwa hiyo Mungu alichokigundua akasema kwamba kwenye upande wa wanyama, ngoja kwanza niangalie na huyu mtu mwenye akili nyingi, akamuumba binadamu. Binadamu akapewa miaka 60 kama kawaida ya walalamikaji. Sasa bana mbona inakuwa michache sana. Bana sijui na nini. Akachukua miaka 10 kwa mbwa akamwekea ikafika 70. Bana sijui na nini, akachukua na ile miaka 10 kwa nani, kwa tumbili akamuongezea tena ikafika mingapi? 70. Bado malalamiko sasa ikafika 80. Bado malalamiko yako pale pale. Sasa bana mbona itakuwa nitawahi sana kuondoka bana, unajua nitakuwa sijatimiza malengo na nini na vitu kama hivyo. Akasema basi nakuwekea na hii mingine 40 iliyorudishwa na ng'ombe. Akarundikiwa na ile miaka mingine 40, akafikisha miaka 100 na ngapi? 120 ya kuishi. Sasa basi alipopewa hiyo miaka akaambiwa miaka mingine iliyo ya zaidi ya hapo haipo, haitawezekana. Kwa hiyo wewe utakaa miaka mingapi? 120. Kwenye ile miaka yote tuliyopewa, ile miaka 20 ya kwanza katika kuishi mwanadamu, Ni miaka ambayo tunafurahia utoto. Tunakula, tunacheza, tunaruka, tunakimbia, tunacheka, tunafanya nini, kubuni vitu vya ajabu ajabu, na pia na tuovuovu kidogo mle ndani hivyo. Sawa? Miaka ile ya kwanza mingapi? Kuanzia mwaka mmoja hadi mwaka wa 20. Ile miaka mingine, miaka 40 ni miaka ambayo ni very serious. Tunaelewana? Yaani ni miaka ambayo sasa tunaanza kujenga maisha, kuhangaika huko, kwenda mashuleni kujifunza, kufanya nini, kujifunza kuhusu mambo ya biashara, kuhangaika ni kwa kwamba ili kuweza kutimiza ndoto. Kwa sababu miaka hiyo 40 sasa mle ndio kipindi ambacho tunachohangaika kutimiza ndoto zetu. Na ndio maana kwenye miaka 20 ya kushuka chini ni vigumu sana kutajirika, kwa sababu haiko hivyo. Vinginevyo wewe umepewa ulisi. Na ukipata pesa kwenye huo umri zitakwisha tu. Kwa ile miaka 40 tunafanya kazi kwa bidii sana, lakini bado pia kuna watu wanatoka kwenye ile miaka 20 na akili ile ile, hawataki kukubali kubadilika. Kwa hiyo yeye anatoka hivyo hivyo, anajifanya bado mtoto tu, anajifanya bado mtoto, na inafika kipindi anaanza kuona wenzie wana mawazo, wanafanyia kazi, wako busy, wanafanya hivi, wanajifunza. Akishaanza kuona tofauti, wenzie wanaanza kubadilisha maisha, si ndio? Kwa sababu maisha kitu kikubwa kinatengenezwa kutoka kwenye kitu kidogo ambacho kinakusanywa kidogo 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 hadi kinafika kitu kikubwa. Kwa katika hii miaka 40 sasa ndio tofauti kwa tunaanzia hapo. Wote wengi waliotajirika ni ndani ya ile miaka 60 kushuka chini. Ukichengana na hapo tu wewe umeshakuwa kwako ni mtihani kufanikiwa. Tunaelewana? Hii ni serious na hii ndio uhalisia ulivyo. Ukichengana na miaka 60 tu, yani miaka 60 kushuka chini, kufanikiwa kwako umeshakuwa ni mtihani. Japo unaweza kufanikiwa, imeshakuwa ni ya kubahatisha sasa, sio ya jitihada tena, ya bahati. Hapa wanapitisha barabara, nataka kujenga soko, serikali imekuja kufanya valuation ya eneo lako, ukapewa mihela fulani, ndio, lakini bado pia zile zitawahi kuisha kwa sababu wewe huna zile jitihada. Unaona watu wanaofilisika ambao wanapewa labda mali za urithi, baba amekufa nani sijui, lakini pili wanagombania, wanatofautiana, mwingine anataka nyingi, mwingine anataka wewe ni mdogo bana, oh wewe ni mwanamke, oh yani hivyo. Hatuzingatii haki kwa sababu tunataka tu vitu vya bure sana kuliko vitu vya kugharimia. Tunaelewana? Kwa hiyo tumesema miaka 60, si ndio? Ile miaka mingine 20 sasa ya kwenda kwenye ile 80 ni kipindi ambacho mwanadamu unaanza kuitwa babu. Tunaelewana? Ni kipindi ambacho wewe unaanza kujali au kuhudumia watoto, wajukuu. Unapoanza kuhudumia wajukuu, manake rate ya ukuaji inaanza kushuka chini na akili huwa zinaenda zinapungua pia. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo utakuwa unaenda unapungua kidogo kidogo, kufanya kazi zingine zinakuwa kwako wewe tena azimo. Afu unapoanza kukaa na wale watoto unaanza kufanana nao, mnaenda mnabadilishana upeo. Wewe upeo wako unaenda unashuka, mtoto unakuwa unaenda unapanda. Wewe wako unashuka, wewe mtoto upeo unapanda. Inafika kipindi mtoto anakuwa na akili nyingi kuliko babu yake. Do you get my point? Kwa hiyo tofauti inakuwa iko hapo. Itakapofika ile miaka 80, maana yake sasa hapo wewe tayari umeshazeeka sana. Ni kuhangaika tu na vijukuu. Wewe bana sina nini, wewe nitakupiga fimbo. Wewe bana sifanye hivi na hivi. Ah babu, yani watoto wanakaa wanakusumbua sumbua kwa sababu wanakuona akili zako na zao zinafanana. Tunaelewana? Afu ile miaka mingine sasa ile 40 kwenda kutimia miaka 120 ni miaka ambayo tunatengeneza mazingira, tunajiandaa kwa ajili ya kupokea simu kwenda wapi? Kama unatenda mambo mazuri, lakini kama utendi mazuri sijui unaenda wapi. Halo? Tunaelewana? Kwa ile miaka 40 ile kufikisha miaka 120 ndio miaka ambayo tunasubiri tu kupigiwa simu basi. Ndio maana mara nyingi unakuta wazee wameshachoka, anapotembea anachoka. Ukimuhusisha na kitu cha maana kingine kizuri anakwambia ah bana, unajua mimi ujana ni anataka kuongea kwamba nilipokuwa bado kijana nilikuwa naweza nikafanya hivi na hivi, lakini hatuwezi sasa hivi kufanya Kitu chochote. Ukiingizia wazo zuri la kuhusu maendeleo, saa zingine anaweza akapinga tu. Kwa sababu he is not anything. Yaani kwa muda sasa hivi sio kitu chochote kile. Ni mtu ambaye anasubiri simu. Halo, bana kesho unahitajika hapa. Au bana sisi jioni njoo. Na anaondoka kweli. Lakini bahati mbaya sasa kuna vitu vingine tumeshatengeneza kama vile utumwa. Kifo ni jukumu. Lakini mtu anapokufa, mzee kama yule wengine unakuta wako pale wako bize wanalia. Amekufa kabisa, amekufa. Kufa ni jukumu. Bora ulilie mtu ambaye bado anaumwa, yani yuko serious. Huyo ndio mtu wa kuweza kulilia. Sasa bana anaumwa kabisa yule kweli. Lile jembe, yule nani? Huyo ndio unaweza ukalia. Lakini huyo aliyekufa, huyo kashaenda. Tunaelewana? Kwa miaka 120 tumesema ni miaka ya kusubiri nini? Kama binadamu sasa una muda wa kufanya kazi kwa ajili ya kutimiza malengo, si ndio? Kama ulikuwa unaandika umejua kwamba kumbe kuna kipindi gani ambacho ni cha kutoka jasho. Ukikichezea kile kipindi wewe ndio kuisha habari. Kikipita tu kisha habari yako unabaki kuwa unashabikia tu. Unajua hiki chama bana kibaya sana. Hiki chama kimeleta matatizo sana. Unajua bana huyu rais huyu ndio kaingia vibaya sana hapa. Matajiri wala hata hawana haja na rais. Watu ambao wameutumia kipindi kile wamekitumia vizuri, hawana haja na rais. Lakini sisi huku chini ndio walalamikaji wakubwa. Unajua bana huyu rais, mimi nilijua tu. Mimi nilijua tu. Yule msela, yule ni mkorofi, huyu nani kufanya nini? Lakini ukitaka kutengeneza security, yani ulinzi wa maisha yako ili baadaye uishi vizuri, ni hivyo kwamba hii miaka uitofautishe. Hapo ulipo ufanye estimation, ujue kwamba uko kwenye kipindi gani na ufanye kitu gani kwenye maisha. Ukianza kuzichengesha tu kama wewe unavyotaka, utakutana na matatizo, si ndio? Utachengana na mwaka. Kwa Kiswahili tunasema hivyo. Lakini bahati mbaya nyingine, tumekuwa na maneno mengi sana ya kujiliwaza. Hawa matajiri hawataingia mbinguni bana. Unajua bana sisi na nini, yani maskini atapita sana kwenye tundu la sindano sisi kuliko maskini. Mfano mzuri, mimi wanapenda kuongea uhalisia. Tuchukue simu yako hiyo hiyo ya mchina au labda original smartphone hivyo, tuichukue sasa hivi, twende hapa chini hapa Mwanza Kefu. Hapa tuiache, tuje tukae kama masaa mangapi? Mawili. Alafu baadaye tutume mtu kuifuata ile simu. Ataikuta, ataikuta? Haikuti. Sio kweli. Yaani pale ataikuta, lakini hata kama sipoikuta labda inategemeana na muda. Na tuichukue simu yako nyingine twende pale Makoroboi pale. Tunahesabu hatua hizi. Hatua ngapi? Halo? Tuelewane. Tunazungumza tu wote. Tunahesabu hatua tano, tunafika tunaiweka simu hivi chini mpaka tunaanza 1, 2, 3, 4, 5, kulia geuka. Tunarudi kwenye simu 1, 2, 3, 4, 5. Frankly speaking, tutaikuta hatutaikuta? Tutaikuta hatutaikuta? Kwa nini hatuikuti? Wakati maskini ndio waingiaji wa mbinguni. Kwa hiyo hiyo inakusaidia kuweza kujua kwamba yani maskini na hisi, yani maskini ndio waingiaji wazuri sana kule jehanamu kwenye moto kuliko hata tajiri, kwa sababu tajiri kuiba kwanza haibi hivi vitu vidogo vidogo. Sisi kalamu, mimi nimeingia hapa na kalamu, kuna muda niliingia na kalamu, sijui hata nidondosha wapi, sijaona mtu aliyesema kwamba bwana nimeokota kalamu, sijui nimeacha pale kefu, si nimeacha wapi sikumbuki, unaona? Lakini mifano mizuri ni hiyo, ukitaka kujua kwamba je, waingiaji wa mbinguni ni wapi, kwa sababu utaingia mbinguni kulingana na matendo yako, sio kulingana na kwamba unajua mimi nilikuwa maskini tena na mbinguni naikosa kivipi bwana, inakuwaje? No, matendo. Sawa? Kwa tuna umuhimu wa kufanya kazi kwa kujua kipindi chenyewe. Tunafanya kazi kwa kipindi kipi? Tunafanya kazi kwa muda upi? Na kwa sababu gani? Ili iweje? Tunaelewana? Kwa mimi ambapo ninavyofahamu, kuna hii misemo mingine inatutengenezea umaskini kwenye maisha yetu.
Kuna watu wanashinda kwenye makanisa, kwenye misikiti, wanaomba, lakini akienda kufanya kazi, akifika kazini ni mlalamikaji tu, yeye ni kulalamika tu, unajua bana, unajua bana, huyu nani aliyeletwa hapa, huyu director sio mzuri bana, unajua si na nini. Au pengine akishafika kule nako anaanza kulazimisha. Yani kuna watu anaona mtoto anaumwa, anaanza kuomba tu, hawezi kumpeleka mtoto hospitalini, atakufa. Mfano mzuri, tuchukue jiwe, tufike hapo tuchukue jiwe, mimi nikuponde kabisa hivi afu nikulenge vizuri, wewe ukomae kuomba sasa. Kwa hiyo imeandikwa hivi, unapoomba huku unafanya kitu, si ndio? Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anakusaidia ukiwa unajisaidia. Kuna kitabu kimoja nilikuwa nasoma kimeandikwa kwamba atawabariki kwa kazi ya mikono yenu. Sasa wewe mikono yako uitumie, akili yako uitumie, umekalia kulalamika, kulalamika nchi, kusoma magazeti, kuangalia udaku. Wale ni wafanyabiashara wazuri sana. Kwenda haraka haraka kidogo. Hebu nisomee cha kwanza.
How to become successful business in the projects.
Yes. How to become successful in business and the project.
The project.
Kuna watu biashara zao zimeshakuwa ni ngumu sana kule wanapofanya. Amefungua labda kibanda au ana duka au anafanya trading hivyo za kuderive vitu, kubeba sehemu na kupeleka hivyo kama machinga, lakini sasa biashara yake imekaa kama vile si nini tuseme. Tunafahamu haya matunda mawili. Tutatolea mfano wa matunda mawili. Kuna apple. Kwa hiyo biashara huwa inaenda namna hii. Business, sawa? Kuna aina mbili za biashara, na hizo biashara tofauti yake ni kitu kimoja tu kwenye biashara. Ukiona mtu mwingine anafanikiwa kwenye biashara na mwingine hafanikiwi, ujue tofauti ni kitu kimoja. Biashara huwa inakuwa kwa mfumo huu, kwa sababu I've been there, takuonyesha kwamba biashara iko hivi. Inaanza na uelewa wako. Unapoanza biashara, kama tuseme ndio umetoka hapa, kesho ukaenda ukaanza biashara, obviously uelewa wako, tuseme business vice uelewa, si ndio? Tukiweka hivi itatusaidia uelewa. Mwandiko wangu sio mzuri sana. Tunaelewana? Hii ni biashara, huu ni uelewa wa mtu. Kwa hiyo vinakuwaje? Vinakuwa hivi. Unapokuwa unaanza biashara, uelewa wako unakuwa hapa. Uelewa. Alafu biashara inakuwa hapa, si ndio? Tunaelewana? Hii ni business. Biashara inakuwa hapa. Tuangalie kwa makini hapa. Sawa? Kwa sababu siku zote unapoenda kufungua biashara lazima utafungua biashara ambayo unajua kwamba hii hapa ndio itanifanya nini? Itanitoa. Maana ya kwamba hiyo ndio unayoielewa. Kama unafanya biashara ya mitumba ya nini, lazima utafanya biashara ambayo kwanza unaielewa. Lakini sasa kadiri siku zinavyozidi kwenda, hivi vitu vinaenda vinatofautiana. Vinatakiwa viende hivi. Biashara itakuwa imekubali, labda itafika hapa. Sawa? Uelewa pengine inategemeana. Mwingine biashara itafika hapa, yeye yuko hapa. Uelewa wake hapendi kujifunza, hapendi kuzulia mafunzo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo itafika kipindi biashara inaenda inakuwa, inafika hapa. Tunaelewana? Wewe uelewa wako uko hapa. Kwa sababu uelewa uko juu, utaweza kuiendesha nini biashara yako. Lakini shida inapoanzia ni kwamba itafika kipindi biashara yako kama inaenda vizuri, itafika hapa. Uelewa uko hapo. Hapa mtu huwa anaanza kutapatapa. Alafu na mara nyingi kama biashara inaenda vizuri, utakuwa unaona faida inatiririka faida sana. Alafu inafika kipindi unapoteza kumbukumbu ya biashara yako. Huwa wanafika kipindi tu unapoteza kwa sababu biashara imeanza kuzidi uelewa. Halo?
Kwa hiyo itakwenda hivyo. Hii ni business. Kama upendi kusoma vitabu, kutembea, kuangalia watu wengine wanafanyaje biashara, kama upendi kujifunza vitu vya aina mbalimbali kuhusu biashara yako, ina maana kwamba